Tuseme kwamba ndo naamka.
Sijaamka sasa hivi, nilikuwa niko ndani nimejiegesha tu hapo.
Pokea begi, kwani huoni begi mpaka uambiwe pokea?
Ndio nilikuwa naelekea sasa huko mke wangu. Mbona unapayuka payuka?
Na, nani napayuka?
Ah, nimetumia neno baya.
Hebu rudia, umesemaje?
Hapana, unaongea kwa nguvu, yani Kiswahili fasaha.
Yaani mimi nimetoka shamba huko mpaka naingia hapa bado hujaamka. Yaani bado hujaamka.
Nilijiegesha jana, si unajua jana nimekupikia pilau, kwa hiyo nani kukatakata vile vitunguu.
Wewe chakula ni mavi, usimsimange nacho mtu. Sawa sawa.
Kweli.
Sasa baba, chukua hilo begi weka pale, kanichotee maji ya kuoga sasa hivi.
Sasa nichote maji ya kuoga wakati mke wangu bado sijafagia, sijadeki.
Kwa umeanza kupanga majukumu.
Hapana.
Umeanza kupanga majukumu sasa naona.
Hapana, ngoja tu nilifuate.
Tembea mbele. Faster, wewe vipi wewe? Haraka unachelewesha.
Unajua ndugu yangu Jicho, mwanangu, kuna jambo kidogo linanihuzunisha sana. Unajua shule rafiki yetu tunamfahamu
Huyu Smart huyu.
Smart JJ. Yule jamaa yani anateseka kiukweli, anateseka sana sana, lakini mimi nilikuwa nataka nimsaidie.
Yaani umsaidie kivipi?
Unajua yule mwanamke wake mimi ni mke wangu au ni mwanamke wangu?
Yaani mwanangu unamzunguka kabisa Smart, unampigia mke wake.
Unajua sisi wanaume tunatofautiana. Alafu pia mimi Mungu kanibariki bwana, naweza nikasema chochote kile na mwanamke asibidue bidue. Yaani mwanamke asilete kona kona. Kwa kule ambavyo yeye anavyoteseka, mimi nilikuwa nataka nimsaidie.
Yaani umsaidieje? Yaani umsaidie, yaani unajua hapo ni kama unafanya vitu vice versa. Yaani unamlia mke wake.
Mhm.
Yaani unamlia mke wake. Alafu tena uende ukamsaidia. Sasa hapo unamsaidia nini?
Wewe kitu ambacho hujaelewa hapo ni nini? Mbona unataka kuwa hivyo na wewe naye? Nimekwambia kwamba vile anavyoteseka mimi nataka nimsaidie. Kwa sababu mimi na nguvu kubwa.
Sasa yule mwanamke huyo anakuelewa.
Wewe ukitaka urogwe, ukitaka wakuroge, nizungumze vibaya kwa yule mwanamke. Wewe unarogwa sasa hivi. Kwa mimi ninachotaka nimsaidie yule jamaa.
Unajua kupakwa mgongo wa mafuta kwa mgongo wa chupa. Unajua huo msemo wanakuambia unapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na 100% pale.
Yule mwanamke ni aina ya wanawake wanafiki tu. Cha msingi wewe kama umeamua kumsaidia mwenzetu msaidie, lakini sio eti unamsaidia afu bado unakula na mwanamke wake. Anakuwa sio maisha.
Kwa hiyo unasemaje?
We kama yule ndugu yetu we msaidie, lakini sio unamzunguka. Yaani unakuwa unafanya nini? Unafanya msaada, unafanya nini?
Basi sawa, mimi nitajua cha kufanya. Mimi nitajua cha kufanya.
Sasa wewe hapo unakuwa unafanya nini? Unafanya msaada au yaani unamsaidia afu unaenda unamzunguka? Yaani brother, huo ni unafiki. Unapaka mtu mgongo wa chupa na mafuta ume.
Wewe bwana, wewe naye kama bwana unani unaona wivu basi, au nimefanya makosa kukuambia?
Amna, mimi sioni wivu, ila mimi hapo naona tu kama ni ukumba.
Ah. Je, ni kwema?
Kwema lakini uko ndugu. Naona unaelekea kazini sasa.
Naelekea kazini vipi tena? Na shemeji ameenda wapi mpaka ufanye hizi mambo?
Ndugu yangu namwaishia yeye maji wife akaoge, si unajua anaweza akawa mgonjwa, afu unajua mambo ya upendo ndo haya sasa.
Je, unatudhalilisha sisi wanaume?
Nimekuzalilisha nini ndugu yangu hapa?
Hizi ni kazi za wanawake rafiki yangu.
Zimeandikwa wapi kwamba hapa maji yameandikwa ya kike?
Alafu sikiliza. Mwenyezi Mungu akufanya makosa kututenganishia vitu hivi. Kazi ya mwanaume na kutofautishia. Kazi ya mwanaume ni kutafuta mwanamke ale. Mwanamke ni pambo la mwanaume. Vyovyote vile ambavyo unavyoona kwa kujimwaya mwaya ni mwanaume kazi yake.
Sasa wewe sikiliza sasa. Sasa wewe unachofanya unataka kunichelewesha mimi niondoke.
Bwana Jay, unafanya makosa sana, tuzalilisha sisi.
Bwana
Tutaanza kuona ulakini sasa na wewe.
sasa ulakini nini? Bwana mimi nawahi nyumbani.
Unafanya kazi za wanawake hizi.
Wanawake hizi. Basi utajua mwenyewe.
Mara uoshe vyombo. Hem twende huko huko, hem twende. Twende huko huko. Hem leti sasa. Hem. We. Leti.
Wewe. Masaa tu, masaa mangapi?
Maji haya mke wangu yalikuwa sasa zile yatoki, afu kulikuwa kuna foleni.
Masaa mangapi na kuuliza unachukua kuchota maji?
Basi ngoja nikupelekee bafuni sasa.
Jay, achana na hizo maneno. Afu ngoja nikwambie kitu moja. Sawa? Hem rudi kwa hapa. Rudi hapa.
Yani
Ili nikuone vizuri. Mwanamke wa Kitanzania uliyekoswa maadili unataka kutuletea.
We. Kaka. Usije ukaingia kwenye anga zangu hata kidogo. Nakuonya. Nakuonya.
wewe
Sionywi mimi na wanawake. Na kuchana na kuambia. Je, tulia nikuambie ukweli, nimwambie huyu mama ukweli.
blaza.
Unaanza kuiga maadili ya nchi zingine. Sisi wa Tanzania, kawaida wa Tanzania tunafanya hivi, nyamaza je. Mwanamke kazi yake ni pambo la ndani. Kazi ya wewe nitakiwa afanye huyu. Kazi ya huyu itakiwa ufanye wewe, akuletee maji, mara kuoshe vyombo. Wewe mwanamke unafanya kazi gani?
Sasa sikiliza, wewe unataka kunichonganisha na familia yangu. Kwanza mahali haukutoa, hukunitongozea, alafu siku ya mchango wa harusi niliwaambia mje mkagoma. Sasa nenda kwako.
Je, sikiliza, simama kama mwanaume lakini
Wewe niache, nishaamua napeleka maji bafuni. Acha niwe mwanamke sasa.
je, simama kama mwanaume bwana.
Hapo vipi? Wewe nawe punguza punguza mdomo, wewe twende huko.
Lakini hivi vitu sio sahihi.
No, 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 no.